Kwa sasa turejelee ile taarifa yetu kutoka kuhusiana na mpaka wa eneo la Keroka katika mpaka wa kaunti za Kisii na Nyamira ambalo limeendelea kuwa kwenye utata kati ya kaunti hizo mbili na ni kwenye mzozo ambao umeendelea kutatiza shughuli katika eneo hilo. Kila upande umedai umiliki huku swali likiwa je, Keroka iko Kisii au Nyamira? Crispin Otieno anatueleza zaidi.
Ndivyo hali imekuwa katika mji wa Keroka kwa siku za hivi karibuni. Watoza ushuru kutoka kaunti ya Nyamira walikorofishana na wenzao kutoka kaunti ya Kisii, swala ambalo linaendelea kutokota kuhusiana na mpaka wa kaunti zote mbili ndani ya soko hili la Keroka. Keroka ni mji ambao ulianza mnamo mwaka 1930 kama eneo la kibiashara ambapo jamii ya Bagusii walikuwa wakikutana kufanya biashara. Kadri miaka ilivyosonga, barabara kuu inayopita katikati ya soko hilo iligawanya Keroka mara mbili. Licha ya wafanyabiashara kuishi hapa kwa amani kwa zaidi ya mwongo mmoja sasa, utata uliibuka kati ya serikali ya kaunti ya Kisii na serikali ya kaunti ya Nyamira kuhusu mpaka wa mji huo, ambalo limesababisha hata vifo eneo hili. Priska Kwamboka ni mama ambaye ameyashuhudia yote tangu miaka 1960 akifanya biashara hapa, naye anasikitikia uhasama wa mara kwa mara ambao mara nyingi umechangia kudorora kwa biashara hapa.
Sasa mimi niko na miaka 60 wa kufanya biashara. Lakini mwaka hii mimi nashangaa sana, watu wanapikana, wanakimbizana na hapa ni watu tunasarekwa. Sasa mimi nashindi vile mimi nakaa barabara na hiyo vitu. Na hiyo vitu mimi nauza hapa ndio wana yangu, ndio mama yangu, ndio watoto wangu, Mungu wa mbinguni.
Tuambie vile tunafanya, kama ni serikali tuambiwe mahali tunakaa Kisii County, Nyamira County.
Wameanza kusema ati mpaka ya Kisii County inapita kwa barabara, na hao wa Nyamira wanasema mpaka ya Nyamira County inapita nyuma. Sasa tu kuelewa vizuri, wakaanza kidogo kidogo, vita ikatokea. Ilikuwa mvurugano kubwa sana.
Kama njia mojawapo ya kuelewa jambo hili ipasavyo, tuliwatafuta magavana wa kaunti hizi mbili, gavana wa Kisii Simba Arati na mwenzake wa Nyamira Amos Nyaribo.
Kila mtu angalie boundary yake akae kwake. Keep your line. Kisii County, chunga sana, chunga mpaka yenu.
Nataka niwaambie mimi bwana, siwezi tishwa. Mimi nafanyia wananchi wa Kisii kazi na watu wa Nyamira na Kisii ni watu wamoja. Haiwezi kuwa kwamba kipande cha shamba ambapo tunaokota ushuru ndio shida. Kama ndio shida, wacha tuiache hiyo shamba ikue iitwe no man's land.
Tunafahamu kuwa utata huu ulipata suluhu mnamo mwaka wa 2016 wakati wa uongozi wa gavana James Ongwae na mwenzake wakati huo marehemu John Nyagarama.
Mheshimiwa Nyaribo alikuwa ofisini, yeye na mwenzake aliyelala. Wakati kulikuwa na fujo tena, wakati nasikia watu walikufa 2016, mimi sikuwa hapa. Huyu ni Nyaribo, Ongwae, Nyagarama, hii timu yote ilikuwa ofisini. Ikiwepo ofisini, walikubaliana, waliweka makataba fulani.
Hatutaki kucross tu kuja kwenu, lakini msikuje kwetu. Tuheshimiane. Uwezi sema ati huyu ni ndugu yangu na ako hai, uende kukaa kwake nyumbani.
Baadhi ya wawakilishi wadi kutoka kaunti ya Nyamira pia wakitaka idara ya mahakama kuingilia kati utata wa mpaka huo.
We want to say this, that the National Land Commission should be invited to review our boundaries, especially with our neighbors, Kisii.
Mwisho wa kwisha, wafanyi biashara katika soko la Keroka wanataka kujua ni lini utata huo utapata suluhu la kudumu. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.